Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watukufu watazamaji, jina langu ni Ustadh Nuruddin Ibn Hamed, ambaye kwamba ni mwalimu wa madrasa Shamsia ambayo iko hapa Kulibangala katika kijiji cha Kulibangala kata ya Kiva, wilaya hii ya Handeni katika mkoa huu wa Tanga. Na madrasa yetu ni katika moja ya matawi makubwa, matawi kongwe katika ile madrasa Shamsia maarufu Tamta iliyopo pale Tanga, ikiwa chini ya usimamizi wa Al-Alim Allama Sheikh marhum Sheikh Muhammad bin Ayub rahmatullahi alayh. Kwa hiyo sasa hivi ni shekhe wa kata ya Kiva na mjumbe wa baraza la mashehe wilaya hii ya Handeni. Ndugu zangu watukufu, tuko katika shamba la madrasa sasa, na tuko hapa kwa sababu ya kulima, kwa sababu tuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata chakula, na nikiwa na kijana wangu Ustadhi Ali bin Abedi, mashallah, na kwa kazi amesomea vizuri. Bwana bwana, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watukufu watazamaji, kubwa ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume kwamba wakul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasula, waambie kwamba wafanye kazi, Mwenyezi Mungu ataona juhudi zake, juhudi zao, na mtume pia ataona juhudi zao. Lakini ndugu zangu, kama haitoshi, Uislamu unataka mtu afanye kazi kwa sababu unatakiwa mtu achukue sababu. Wanasema atawakkulu ala Allahi ma akhdhi al-asbab. Ukimtegemea Mungu lazima ufanye sababu ya kupata riziki, sio ukae ukisema ya Rabbi nipe tu, hili jambo halikubalika. Lakini vile Mtume anasema i'mal liduniyaka kaannaka mukhalladun abada, fanya kazi kwenye dunia kama utaishi milele. Waamal li akhiratika kaannaka tamutu ghada, ufanye matendo kwa ajili ya akhera kama wafa kesho. Kwa ndugu zangu, usia wangu kwa walimu wenzangu, maustadhi wenzangu, sasa ni wakati tufanyeni kazi, tusikae tukagombea hitima, tukagombea pesa za uimamu. Matokeo yake tutafukuzwa hapa, baadaye tutakosa sehemu za kuishi. Lakini wanafunzi tukae nao sasa, tufanye kazi. Nakumbuka usia wa shekhe wangu Sheikh Muhammad Ayub, wakati anatilia Fatiha kunifungasha kuja kusomesha, aliniambia kafanye kazi wewe maalim, kwa sababu heshima za ilmu zimepotea. Kwa kutokana na hilo ni kwamba sasa wito wangu kwa walimu wenzangu mashehe ni kwamba tufanyeni kazi kwa sababu heshima za ilmu kwanza zimepotea, lakini vile vile tunaongeza vipato, lakini vile vile mnaotuona huko nje Tanzania na mlio nje ya Tanzania, South Africa, kwa kweli muwajue walimu wa madrasa. Lakini leo tunamuomba Mheshimiwa Rais wa Tanzania, mama yetu mheshimiwa mtukufu sana Samia Suluhu Hassan, ni vizuri sasa kama anavyodhamini baadhi ya mipira na baadhi ya taasisi na walimu wa madrasa pia tunamuomba kwa heshima na taadhima pia ni vizuri akawatazama tupate materekita kama haya tupate alau pikipiki kwetu kuendeshea katika shughuli zetu, kuendeshea shughuli zetu vizuri, lakini vile vile tunapata tabu kubwa. Basi alau mara moja na sisi hata kwa mwaka kama kwa mwezi wa Ramadhani hili jambo lilikuwa lina baraka kubwa sana. Basi inshallah taala, ndugu zangu watukufu watazamaji, msisahau kusubscribe na kushare na kucomment kuweza kupata baadhi ya video zetu mbalimbali. Kwa machache hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa ila liqa.